Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Na mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuweza kuwa naye, si mwingine ni ustadha wetu Ustadha Safiyah ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la wanawake. Na leo katika awamu ya kwanza ataangazia hukmu ya istihadha katika swala na saum. Kama mnavyojua mpenzi mtazamaji, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni muhimu sana kufahamu vitu ambavyo sisi vinatutokezea wanawake na jinsi ya kuweza kujimudu ndani yake, au pia mambo tofauti tofauti kama kujitoharisha, ni jinsi gani unafaa kujitoharisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata pia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiuhalisia ama kiujumla, kuhusiana na wewe mwanamke, vitu ambavyo vinakukumba katika maisha. Na bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu tena ustadha.
Asante na nashukuru kwa kunikaribisha.
Naam. Naam, karibu.
Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana kwa shukran, na inshallah bila shaka si kama tuna elimu nyingi sana, isipokuwa ni kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tunapeana.
Ndiyo. Naam. Tunapeana. Naam.
Na ndani ya mwezi wa Ramadhani alhamdulillah, inshallah nadhani wamama wakikaa wakiangalia vipindi kama hivi watapata kujua yale ambayo yalikuwa yakiwatatiza kabla na sasa hivi katika mwezi wa Ramadhani nadhani watakuwa wamepata ule ufumbuzi zaidi kutokana na masuala kama haya.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam, naam. Ndiyo.
Tukiangalia sasa hivi kama alivyoongea dada Haifa hapa, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo haya tuko nayo, ndio maisha yetu sisi kama wanawake, na lazima tunatakikana tukae tukiwa tunayaelewa, na utakapokuwa unayaelewa ujue jinsi ya kuyafanyia kazi kutokana na haya mambo ambayo yanatukumba sisi kama wamama.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo.
Tukiangalia katika muda wetu sasa hivi, tunatakiwa tuzungumze kuhusiana na istihadha katika hukumu za swala na saumu.
Naam.
Labda ili mwanamke swala yake iweze kuwa ni sahihi, ikubalike, iweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unajua kuna mambo ambayo utayafanya alafu swala isikubalike, na tunaambiwa kwamba in qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat ruddat ma siwaha, yani swala ikikubalika itakubalika na mambo yake yote, na itakapokataliwa ikirudishwa, yani itarudishwa mambo yake yote.
Ndiyo. Naam. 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 Yote. Itakataliwa na mambo yote. Naam.
Ina maana kwamba wewe kama ulikuwa umeswali ukaomba dua ukafanyeje, unaona.
Mm.
Kwa hiyo tusije tukaje tukajikuta tuna swali maskini, unajikakamua ukiomba dua, ukifanya mahitaji yako yote unayoyataka yale ukiyaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukutakabalia, alafu ukakuta kitu kidogo tu kinakufanya uyakose yale yote.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Kutimizia. Kinafanya ukose fadhila zile. Naam.
Kwa hiyo tusikubali sisi kama wanawake, ikiwa huwezi kwenda madrasa, unaweza ukafungua katika Mahditv kwa vipindi kama hivi na vikaweza kukufahamisha zaidi na kukupatia elimu zaidi na kukupatia ufahamu zaidi kuhusiana na mambo yako haya au mambo yetu ambayo yanatupata sisi wanawake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tukiangalia, tulisema mwanzo kwamba istihadha imegawanyika katika mafungu matatu. Katika mafungu matatu hayo tukasema kwamba kuna chache, ya wastani na kuna nyingi.
Naam. Ndiyo.
Na nikaelezea kwamba katika hizi zote tatu kila moja inajisimamia kivyake.
Kivyake.
Sasa mwanamke akiwa yuko na istihadha chache, ni ipi hukumu ya swala yake ili iweze kukubalika? Mwanamke kama huyu tunaambiwa istihadha chache hahitaji ghuslu. Hahitaji ghuslu.
Ghusl. Naam.
Huyu mwanamke ikifika wakati wa swala, basi atakwenda atatoa ile
Ndiyo. Pedi.
padi yake, atavalisha padi nyingine kama kawaida, na kisha atakwenda kujisafisha.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Aende akajisafishe huyu mwanamke.
Ndiyo.
Atakapojisafisha, yani atajisafisha kwa makini, kujitoharisha kabisa, kwa sababu hii tunaita kwamba ni damu ya istihadha, bado ni najisi pia vile vile.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo atajitoharisha vizuri.
Mm.
Akimaliza hapo, atakuja kuvaa ile padi yake nyingine, alafu ataenda kutawadha.
Mm. Naam.
Akishaenda kutawadha, kisha ataenda kuswali swalatul fajiri.
Naam.
Hiyo ninayoongelea kwanza ni swalatul fajiri kwanza.
Naam.
Kwa hiyo atafanya mwelekeo huo nilousema, alafu atatawadha, ataswali swalatul fajiri.
Fajri. Naam.
Akimaliza pale katika swalatul fajiri, kwa hiyo itakayetoka ile damu itakayetoka pale katikati ya swala hiyo, tunasema kwa Mwenyezi Mungu anaisamehe, kwa sababu tunajua kwamba hutaswali mpaka ukimaliza, na unajua ni kitu ambacho hakizuiliki.
Naam. Naam. Kweli.
Si kusema kwamba umehisi haja ndogo uizuie labda mpaka utakapofika mahali fulani ndio ili uende ukajisaidie.
Ndiyo. Naam. Naam.
Hii tunaelewa wamama sisi kama tunavyojijua, ni kitu ambacho hakizuiliki, ni kitu ambacho hakizuiliki, normal, kinakuwa kinatoka tu chenyewe.
Ndiyo. Naam. Chenyewe.
Kwa hiyo usije ukasema kwamba sasa nikiwa nina swali pale nikitoka itakuwaje?
Na ikitoka unakuwa na shauku. Naam.
Ukaanza kujishukushuku na kujitilia wasiwasi. Ndugu yangu, ondoa wasiwasi.
Mm. Naam.
Inayotoka Mwenyezi Mungu anaiswamehe, midamu tu umeshafanya ile masharti ulioambiwa kwamba change, jisafishe, ujitoharishe, kuja vaa nyingine iliyokuwa ni safi, tawadha, kisha nenda kaswali swala yako.
Naam. Safisha vizuri. Naam. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe fanya hivyo, mambo mengine tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni istihadha chache wakati wa swalatul fajr.
Ndiyo. Fajri.
Ikifika wakati wa swalatu dhuhur, tunaita dhuhuraini, yani adhuhur na alasiri.
Naam.
Kwa sisi wetu, kwetu, kwa sisi Mashia, maana huwa tunaita huu ni wakati mushtarak baina swalataini, muda kama wa mchana, kwamba ni wakati ambao unashirikiana kati ya swala mbili, ya dhuhuri na alasiri.
Yeah. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Na asri. Naam.
Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye atakayekuwa anaswali swala kwa mujibu wa hukumu na sheria za Shia, mwanamke huyu ukifika wakati wa swalatu dhuhuri ule na alasiri, anatakiwa pia vile vile atoe ile padi, aweke padi nyingine, aende akajitoharishe, ajisafishe vizuri, kisha aje avae ile padi ambayo ni safi.
Naam. Mm. Naam. Ndiyo. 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 Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hapo anatakiwa aende akatawadhe. Akishatawadha kisha aswali swalatu dhuhuri na alasiri
Na asri. Naam.
kama ilivyokuwa kawaida tu, ataziswali kwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Atatanguliza swalati dhuhuri.
Dhuhuri.
Akimaliza swalati dhuhuri pale pale atasimama na ataswali swalatul asri.
Asri. Naam.
Hilo hakuna shaka ndugu yangu, utafanya hivyo na insha Allah Mwenyezi Mungu ataitakabali swala yako, na itakayotoka pale kama tulivyotangulia kusema Mwenyezi Mungu ataiswamehe.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa mtiririko, ukiwa unaswali swala kwa mtiririko wa Shia kuchanganya swala taini, basi utaziswali tu kwa wakati mmoja zile swala, yani utatanguliza ile ya kwanza ambayo ni dhuhuri, kisha utaswali swala ya alasiri.
Ndiyo. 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 Asri. Naam.
La kama kwa upande wa wale wenzetu, ina maana kwamba basi atachinchi kila baada ya swala hiyo moja, yani kila anapotaka kuswali hiyo swala, yani akiswali swala fajiri atabadilisha, ikija swalati dhuhuri atafanya hivyo hivyo, atabadilisha na atawadha swali swalati dhuhuri.
Ndiyo. Kila baada ya swala. Naam. Akimaliza ndiyo. Kama ni dhuhuri, ndiyo. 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 Naam.
Aya, akikaa mpaka swalati la asiri, ina maana pia atabadilisha na swali, atawadha swali swalati la asiri.
Naam. Naam.
Lakini kwa mujibu wa Shia, ukiwa we ni wa kujumuisha baina swalataini, dhuhuri la asr, magharibi na isha, basi utaziswali kama zilivyo vile mbili.
Ndiyo. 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 Naam.
Itakayotoka pale inshallah Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, Mwenyezi Mungu ni mpole na ni mwenye kusamehe.
Mwingi wa kusamehe. Naam.
Basi Mwenyezi Mungu atatusamehe, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tutafanyaje, tutaswali ama tutakaa.
Naam.
Utakaa, maana huwezi kujua hii istihadha itaenda mpaka masiku mangapi.
Kweli kweli.
Utakaa, hautakaa. Kwa hiyo tunashukuru wanafiki wetu kwa kutuwekea uwazi kwa jambo kama hili, kwa sababu wametuondolea uzito, tumepata wepesi wa kujua kwamba tunaweza tukaendelea na swala zetu na tukiwa tuko katika hiyo hali.
Kama hili. Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni swalati dhuhuri na alasiri.
Naam.
Ikifika wakati wa swalatul magharibi na isha, tena pia kwa mujibu wa Shia wa kuchanganya baina swalatain, magharibain tunaiita hiyo, pia huyu mwanamke atakwenda atachange ile padi, aende akajitoharishe, kisha avae padi nyingine na aende akatawadhe, kisha aende akaswali swalatul magharibi na salatul isha pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo huyu ni mwanamke mwenye istihadha chache. Utafanya mtiririko kama huu, hahitaji kufanya ghuslu kwa istihadha chache, utahitaji kubadilisha na kutawadha na kwenda kuswali hizo swala, lakini umake sure Hizo swala unaziswali kwa wakati wake. Fajiri ukiingia unaiswali kwa wakati wake vile, dhuhuri na asiri unaziswali kwa wakati wake vile, magharibi na isha unaziswali kwa wakati wake vile vile unavyotakikana kama jinsi ulivyo.
Ndiyo.
Huyu ni mwanamke mwenye istihadha chache.
Naam.
Ukija kwa mwanamke ambaye ana istihadha ya wastani, hii ya kati na kati sasa, si chache wala si nyingi.
Naam. Wala si nyingi.
Huyu tunaambiwa katika hukumu na sheria za kifikihi anatakikana katika kila siku aoge ghusli moja kabla ya swalatul fajiri. Unaona, atafanya ghuslu kabla ya swalatul fajiri.
Naam. Fajiri.
Kwa hiyo wakati wa swalatul fajiri ukiona kwamba ndio huo unaingia sasa, si lazima utakuwa kuna ile maandalizi.
Naam, naam.
Kwa hiyo katika maandalizi yako wewe utakayofanya kwa mtu mwenye istihadha ya wastani, utakwenda kufanya ghuslu. Hiyo ghuslu utakuja kuielezea, lakini kwanza tunatakiwa tunaelezea kwamba hivi, alafu baadaye tutakuja kuulizia hiyo ghuslu utaifanyaje.
Naam. Naam.
Lakini hapa unatakikana kwanza uelewe, ukiwa na istihadha ya wastani unatakikana uoge ghuslu moja katika kila siku kabla ya swalatul fajiri unaoga, sawa? Yani kama kwa mfano swalatul fajiri si ndio imekaribia, ili ni maandalizi yako unayafanya, unaenda unajitoharisha.
Ndiyo.
Ukimaliza kujitoharisha pale itakuwa swalatul fajiri tayari imeshaingia, sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo unajitoharisha, unafanya ghuslu ya kuoga mwili mzima, ama kwa utaratibu ambao nitakuja kuuelezea baadaye.
Ndiyo.
Utafanya ghuslu, utaoga we mwanamke kwa sheria ama kwa nia ya ghuslu. Ukishajitoharisha kisha unakuja kubadilisha kuvaa ile padi nyingine.
Ndiyo.
Ukishavaa ile padi pale unaweza ukaenda ukaendelea na swala. Maanake tunaambiwa kwamba mtu atakapofanya ghuslu, hiyo ghuslu ni moja miongoni mwa tohara kama pia hedhi na ni swala, ukitaka kuswali kutawadha yani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ima mawili, ukimaliza ghuslu uende ukatawadhe tena kwa mara, uende ukatawadhe alafu uende katika swala.
Swala.
Ama unaweza ukafanya ghuslu moja kwa moja, ukimaliza ghuslu moja kwa moja uende ukafanyeje, ukaswali, kwa sababu ni moja miongoni mwa mambo ya wudhu, ni moja miongoni katika wudhu. Kwa hiyo mwenyewe ukiamua kutawadha si mbaya, yani baada ya ghuslu ukienda ukatawadha alafu ukaswali si mbaya.
Naam.
Ama utafanya ghuslu kisha uende ukaswali pia hiyo si mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo we mwenyewe utaangalia. Ukishamaliza pale utaenda kuswali swalatul fajiri. Sawa? Hiyo swalatul fajiri utaswali, wakati wake ukiisha umekwisha hivyo, alhamdulillah. Ama wakati swalatu dhuhuraini kwa mwanamke mwenye istihadha ya wastani, kwa swalati dhuhuraini, yani dhuhuri na alasiri, hatojitoharisha hapa kwa sababu alishafanya ile ghusli moja asubuhi. Hiyo ni sheria ilikuwa imemtuma afanye hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo swalati dhuhuraini hapa ataenda tu kuchange, atatoa ile padi. Akishatoa padi ataenda atajitoharisha vizuri. Akimaliza kujitoharisha atakuja atatawadha, kisha aende akaswali swalatu dhuhuri na alasiri. Hivyo ndio inavyotakikana katika hii ya wastani.
Masha. Naam.
Hatojitoharisha hapa kwa ile mkogo wa mwili mzima, bali ataenda kuchange na avae padi nyingine, atawadhe na aswali hizo swala mbili ya dhuhuri na alasiri.
Naam. Asri.
Na ukifika wakati wa swalatu magharibi na isha, pia atachange tu, atabadilisha ile padi, ataenda atajisafisha, kisha aje avae padi nyingine, aende akatawadhe, kisha aswali swalatul magharibi na isha.
Na isha.
Huyu ni mwanamke mwenye istihadha ya wastani, yani ya katikati, si nyingi wala si kidogo.
Si chache. Naam.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mtiririko huu watakapoanza kuoga kwanza ile josho moja la asubuhi, hizi zingine atabadilisha tu na ataswali kwa sharti kama nilivyosema, ikiwa wewe ni Shia basi utaswali swalatu zile zinazoingiliana, zinazoshirikiana kama dhuhuraini, yani adhuhur na alasiri, ama tunaita magharibaini, yani magharibi na isha.
Na isha.
Kwa hiyo huyu ni mwanamke mwenye istihadha ya wastani. Tukija kwa huyu mwanamke mwenye istihadha nyingi, sasa huyu yake ni nyingi. Huyu naye hukumu ya swala inamfunga katika kila siku, lazima ataoga ghuslu hizo tatu kwa mujibu wa mtiririko wa hizi swalatu za Shia tunavyoswali sisi Mashia.
Tatu.
Fajiri peke yake, dhuhur na alasiri pamoja, magharibi na isha pamoja.
Moja.
Kwa hiyo josho la kwanza litakuwa ni kabla ya swalati fajiri, ataoga josho huyu mwanamke mwenye istihadha nyingi, josho lake la kwanza ni kabla ya salatul fajiri. Akishamaliza kuoga pale, ataamua kujitoharisha, tuseme ataamua atawadhe, alafu ende akaswali, ama lile josho litakuwa pale linamtosheleza kwenda moja kwa moja kufanyeje? Kuswali. Kwa hiyo atavaa padi nyingine na ataenda kufanyeje? Kwenda kuswali. Itakayotoka pale Mwenyezi Mungu ataisamehe.
Naam, amin.
Hiyo ni swalatul fajiri.
Fajri.
Ikija ikifika swalatu dhuhuraini, yani dhuhur na al-asr, mwanamke huyu atahitajiwa kwenda kuoga tena josho lingine la pili, aende akajitoharishe, aje avae padi nyingine, kisha aende akaswali. Ama kama ataamua kutawadha kama alivyotangulia kusema, kwa sababu hilo josho ama hiyo ghuslu uliofanya ni moja pia miongoni mwa mambo ya udhu. Kwa hiyo unaweza ukatoka tu katika josho lako lile, ukimaliza unakuja unavaa hiyo padi yako na moja kwa moja direct unaenda kufanyaje?
Kuswali.
Kuswali. Kwa hiyo utaswali swalati dhuhuri na alasiri kwa pamoja kwa mtiririko huo. Ukishamaliza hapo, huo wakati wa dhuhuri utakuwa na alasiri umefanyaje? Umepita. Hilo ni josho la ngapi? La pili. Josho la tatu kwa mwanamke ambaye yuko na istihadha nyingi ni wakati wa swalatul magharibaini. Kwa hiyo ataoga kabla ule wakati wa swala magharibi na isha. Si kuoga, ni kujitoharisha. Na jinsi ya kujitoharisha nimesema inakuja huko, nitaielezea ni anatakikana ajitoharishe vipi. Kwa hiyo atajitoharisha mwanamke huyu mwili wake. Akimaliza atakuja kuvaa padi nyingine. Baada ya hapo ataenda kuswali swalatul magharibaini, yani magharibi na isha. Hapo atakuwa ile siku yake imekamilika. Kwa hiyo kwa siku inayofuata tena atafanya vivyo hivyo, maadamu inakuwa inaendelea kutoka. Ima kama ni nyingi atashika sheria za nyingi. Katika kila siku ataoga ghuslu tatu, kabla fajr, kabla dhuhur na alasr, kabla magharibi na isha. Ikiwa ni yule ambaye ni istihadha ya katikati, a make sure kila siku kabla salatul fajiri ameoga hiyo ghusl moja, ama kwa huyu chache hahitaji ghusl. Ukifuata mtiririko huu, ndugu yangu mpendwa, swala yako itakuwa ni sahihi na Mwenyezi Mungu ataipokea bila ya wasiwasi, hata usiwe na shaka.
Mashallah.
Ile damu itakayetoka pale inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa huruma yake kwetu sisi waja wake, Mwenyezi Mungu ataisamehe.
Inshallah.
Hiyo ni katika hukumu ya swala. Ama katika hukumu ya saumu, katika hukumu ya saumu, mwanamke huyu akifuata haya masharti ya hukumu za swala, basi hata saumu yake pia itakuwa ni sahihi.
Shukran sana.
Yaani ina maana akiswali kwa mwenye istihadha chache kwa kufuata ile, akibadilisha na akiswali salatul fajri, akibadilisha akiswali dhuhurain, dhuhur na alasr, akibadilisha na akiswali magharibi na isha, basi ina maana kwamba ile siku kama ni wa istihadha chache, basi na saumu yake ikiwa amefunga ni mwezi wa Ramadhani kama hivi, saumu inakuwa ni sahihi. Ama kama istihadha ni ya wastani, akioga josho moja katika kila siku na kubadilisha katika swalati dhuhuraini na magharibaini, unaona, na akaswali, basi pia na saumu yake itakuwa ni sahihi, hakuna shida. Na pia vile vile kwa huyu mwenye istihadha ambayo ni nyingi, make sure ameoga hizo majosho matatu, amejitoharisha kabla salati alfajiri, kabla salati dhuhurain na kabla salati almagharibaini, na akiwa amefunga, basi mwanamke huyu pia saumu yake itakuwa ni nini? Ni sahihi. Lakini usipofuata haya masharti katika swala na ukafanya hivi nilivyokuwa nimesomesha hapa, alhamdulillah, saumu yako pia vile vile itakuwa ni ya mashaka, yaani haitakuwa sahihi. Kwa hiyo saumu itakuwa ni sahihi kwa kulingana na mtiririko katika hukumu na sheria za fiki katika mambo ya swala. Kwa hiyo huyu ndo hizi ndo hukumu za mwanamke mwenye istihadha akiwa katika hali ya saumu na hali ya swala.
Mashallah. Shukran sana.
Anavyotakikana kufanya ni hivyo.
Mashallah, shukran sana Ustadha Safiyah kuweza kutuelezea hukumu za istihadha na tofauti baina ya istihadha na pia kadhaa mawili matatu kuhusiana na swala zima la istihadha na swala na saum.
Naam. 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 Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Safiyah ambaye ametuelezea zaidi kuhusiana na hukumu ya istihadha katika swala na saumu. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Na kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, Ustadha Safiyah ameweza kuelezea mawili matatu, akaelezea hukmu ya istihadha katika saum na swala, na ina masharti yake ambayo unapaswa kufata ili uweze kukamilisha swala yako na pia saumu yako. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, Ustadha Safiyah ataenda kutuangazia nini haswa janaba na pia masuala ya nifas na jinsi sasa ya kujitoharisha kiujumla kutokana na josho hizo kadhaa ambazo tumeangazia, mojawapo ikiwa ni istihadha na pia hedhi. Na sasa hivi tunaenda kuangazia au anaenda kukuelezea mpenzi mtazamaji kuhusiana na janaba na nifas. Tukirudi kwako, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ustadha. Bismillah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Tukiendelea na mazungumzo yetu na mada yetu sasa hivi, kama mlivyotangulia kusikia kwamba tunazungumza kuhusiana na janaba, nifasi pamoja na kujitoharisha, yani hizi zote. Sasa katika hii tohara itakayokuja tunaelezea tohara full sasa, kuanzia katika hedhi, nifasi, janaba, istihadha, zote hizo mtu anapotakiwa kujitoharisha atajitoharishaje, inshallah kwa kudra zake Allah, inshallah taelezea.
Istihadha. Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ama tukiangalia kwanza janaba,
Naam.
janaba hii ni nini? Janaba tukiangalia haswa kwanza, mpaka itwe janaba inakuwa iko na sababu mbili. Katika hizo sababu mbili, mojawapo ni mtu hapa sasa sitaongea kusema kwamba ni mwanamke, kwa sababu janaba haimpati mwanamke peke yake.
Ndio. Ndio.
Janaba ni ya wote, inampata mwanamke na inampata mwanamume.
Na mwanamume. Naam.
Sasa katika hawa wote watu wawili, mume na mke, mpaka aitwe kwamba ni mujnibu, kwamba yeye ana janaba, ni sababu gani labda inakuwa inamsababisha mpaka awe amepata janaba?
Naam. Ndio.
Ya kwanza ni kutokwa na manii, mwanamke ama mwanaume kutokwa na manii. Na manii haya yanakuja kumtoka wakati gani? Unakuta mwanamume ama mwanamke amepata zile hisia za kufanya tendo la ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo atakapopata zile hisia akishindwa kujikontrol pale, kwa hiyo unakuta ile manii yanamtoka.
Anatoka.
Na kitendo cha mtu kutokwa na manii hapa anaitwa kwamba amepata nini? Janaba. Unaona? Kwanza ukajiuliza labda janaba ni nini? Janaba ni kitendo chenye ambacho mtu ukikifanya ndio unaitwa kwamba umepata nini? Janaba. Hili ni jina. Lakini sababu zake za mpaka mtu aitwe kwamba amepata janaba ni mbili. Ya kwanza ni ya kutokwa na manii. Kwa hiyo sisi kwa muda kama huu ambao tuko katika mwezi wa Ramadhani, kwanza ili tusije tukapatwa na mitihani kama hii, tunatakiwa tuwe makini sana kuangalia hizi clip clip zilizokuwa hazina maana, hazihusiani na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, zinakupunguzia thawabu zako na fadhila zako za saumu.
Ndio.
Mtu anatakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo kuangalia angalia clip clip zilizokuwa hazina maana ambazo zinaweza kukusababishia wewe ukaja ukapata zile feeling.
Ndio.
Unaona, mchana haswa wa Ramadhani kama hivi, ujue kwamba pale unakuja kujikuta umeharibu saumu yako.
Naam.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo la kwanza mpaka uitwe wewe ni mujnib ni kutokwa na manii. Hapa unakuwa tayari umeshapata janaba.
Naam.
Ama tukija katika sababu ya pili ya mtu kupatwa na janaba ni kufanya ijma. Ijma baina ya mume na mke.
Naam, okay.
Nikisema baina ya mume na mke, hapa nakusudia hawa ni watu ambao ni wanandoa. Hawa ni watu ambao ni wanandoa, lakini hata asiyekuwa mwanandoa anaweza akafanya kitendo kama hiki, lakini tujue kwamba katika hukumu na sheria zetu za dini tunakatazwa. Ikiwa wewe bado hujapata ndoa, jambo kama hili hutakiwi kulifanya, na si ndani ya huu mwezi wa Ramadhani tu, hata usiokuwa mwezi wa Ramadhani huruhusiwi binti ambaye bado hujaolewa ukaenda ukajikuta umeingia katika nyanja ambayo inakuja baadaye.
Hata naam.
Tuwe na subra mabinti, muwe na subra.
Naam. Naam.
Kila kitu kina wakati wake, na huo wakati ukifika itakuja tu yenyewe tu, inajileta
Naam. Itakuja yenyewe, maana siku hizi watu hawataki kusubiri. Siku hizi watu wamekuwa more exposed wametoka kuingia upande wa mitandao, wanaona mambo mengi, na pia watu wako na hizi swala sijui la kusema mimi nina girlfriend yangu, nina boyfriend yangu, wakati hairuhusiki.
kabisa. Yangu sijui ni haswa tena. Hayo yanaonekana ni mambo ya kawaida kwa sasa hivi, inaonekana mambo ya kawaida.
Ndio.
Mtu ukiwa huna girlfriend, huna boyfriend, unaonekana wewe ni mshamba.
Yaani unaonekana wewe, alafu mtu anaweza kwambia na uzuri wote wewe unakosaje boyfriend?
Unakosaje boyfriend?
Na ukiangalia huwa ina mitihani yake.
Unaona?
Maana ukishakuwa wewe uko na mwenzi wako, huwa lazima tu shetani atakukatika.
Kabisa.
Hivyo wote vile.
Shetani Yesu ndo kazi yake. Yeye amesema mpaka amemwambia Mwenyezi Mungu kwamba nitawakalia kulia kwao, kushoto kwao, mbele yao na nyuma yao. Kwa hiyo wewe unatakikana hapa uchunge hukumu na sheria zako za dini. Kwa kidogo tu nataka niseme hapa tujue kwamba Qur'ani haijapitwa na wakati. Qur'ani hata siku moja haijapitwa na wakati. Usije ukasema kwamba eti kutokuwa na boyfriend au girlfriend huo ni ushamba. Qur'an haijapitwa na wakati, siku zote iko na wakati, na mpaka tunatakiwa tuifuate ni kwa sababu ile ni sheria Mwenyezi Mungu tayari ameshaipanga.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa wewe unajua hii ni sheria imepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama wanadamu hatuna budi kufanyeje? Kuifuata ama kuitekeleza vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo hii kitendo cha ijmaa, nikisema kwamba ijmaa baina ya mume na mke, hapa ni kitendo cha ndoa ambacho kitafanywa na mwanamume ambaye ameshaoa ama mwanamke ambaye ameshaolewa.
Ndio. Olewa.
Na siwezi kusema kwamba eti wale ambao hawajaolewa watakuwa hawajapata janaba. Wewe msichana utakapofanya kitendo pia ujue umekutwa na nini? Na janaba.
Janaba.
Vile vile. Kwa sababu ukaona kwamba nikizungumza kwamba mume na mke ambao wanandoa, hata wewe ambaye si mwanandoa, ukipata zile feeling, ukitokwa na manii, ujue umepata janaba. Na ama ikiwa ni mume na mke, ima wako kwenye ndoa ama hawako kwenye ndoa, lakini wakikutana, basi watu hawa watakuwa wamepata nini? Janaba. Nikiongea habari ya kukutana, si kukutana kupeana mikono hivi, tunaelewa ni vipi?
Ndio, ndio. Mtazamaji natumai anaelewa unamaanisha nini.
Tunaelewa ni vipi? Mtazamaji mwenyewe anaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo utakuwa umepata janaba. Kwa hiyo ina maana hizo sababu mbili zitakuwa zimeshapatikana hapo, kutokwa na manii na kufanya ijmaa baina ya mume na mke.
Na mke.
Hapo utakuwa tayari unaitwa ni nani? Ni mwenye janaba. Sawa sawa. Kwa hiyo baada hapo unachotakikana wewe kufanya ni nini? Wewe kama utakuwa umepatwa na janaba, ili uweze kufanya ibada zako, lazima uende ukajitoharishe. Unaona? Lazima ujitoharishe ndio ili uweze kufanyeje? Kuweza kuswali. Unaona? Kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza hilo limekatazwa.
Ndio.
Na si kwa wale wa vichochoroni peke yake, wale ambao wanakutwa vichochoroni. Hata kwa mume na mke ambaye wamefunga ndoa.
Wale wa mchana.
Mwenyezi Mungu amekataza mchana wa Ramadhani. Hebu angalia hili jambo jinsi Mwenyezi Mungu alivyoliweka, ili tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa sheria zake na anataka hapa kweli watu tumtii.
Naam.
Unaona, tumekubaliwa miezi mingine wakati wowote tu, ikiwa ni mume na mke, wakati wowote tu mnapojisikia ni sawa, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu amesema mchana no, si unafunga, yani kifunge kila kitu, si kula na kunywa tu peke yake, bali kifunge kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo wamama wenzangu pale nyumbani, tunaelewa jinsi ya watu mnavyokaa na ukawa uko na mume wako ndani ya nyumba na ukajicontrol na ile siku ikaisha. Ama ikifika usiku, hiyo ni free, Mwenyezi Mungu ametuwekea. Usiku ni sawa, tumeambiwa tunakula usiku, basi tutakula kila kitu.
Unaambiwa mume, jamani, utakula futari ama utafuturu?
Watu wengine wanakuambia hivyo, watu ndo wanakuwa na maneno wanasema kwamba watu wengine wanafuturu wake zao hivyo.
Utafuturu kwanza. Ambao utafuturu kwanza ama utafuturu?
Unaona. Kwa hiyo sasa watu kama hizo na mambo kama hayo unakuta yanatokea halakuli hali pale imeshakuwa ni halali, midamu ni wanandoa na watakavyoamua wenyewe.
Naam, naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu amewaruhusu kuanzia pale, hakuna shida.
Ndio.
Lakini sasa mchana Mwenyezi Mungu ametukataza.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni janaba. Mujnibu sababu zake ni hizo mbili. Tukija sasa katika nifasi. Nifasi nayo pia tunatakiwa kwanza kujua ni nini. Tunaambiwa kwamba nifasi ni damu ambayo inamtoka mwanamke. Sasa hii janaba ni watu wawili, lakini nifasi hii ni special kwa ajili ya wanawake peke yake, kama vile ilivyokuwa hizi na istihadha.
Nifasi hii ni damu ambayo inamtoka mwanamke kutoka katika mfuko wa uzazi.
Naam.
Mwanamke anapokuwa amebeba ujauzito, siku ile atakapokuwa anajifungua kuna damu ambayo inatoka, na ile damu inaitwa ni damu ya nifasi. Ama damu hii haina uchache, imewekewa tu wingi wake tu peke yake, ambayo ni siku 10 peke yake. Kwa hiyo mwanamke ambaye atakayejifungua kuanzia ile siku ambayo atakayekuwa kupata mtoto, alhamdulillah, mashallah, damu ile itaanza kumtoka, na damu hii huwa ni nyingi sana, huwa ni nyingi sana. Kwa hiyo unakuta saa nyingine hata haitoki hizo siku 10 peke yake. Yaani sisi si kama Bibi Fatuma, tunaambia Bibi Fatuma yeye ni siku moja ikaenda na ikaisha hivyo. Lakini mimi na wewe ni watu ambaye ni tofauti.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo unakuta ile damu inakuwa kwanza ni nyingi zaidi. Kwa hiyo haina uchache. Hii ina wingi tu ambayo siku zake tu imewekwa tu ni siku zake ni siku 10. Ina maana ukipata nifasi kuanzia siku ile uliyokuwa umejifungua, ukihesabu siku ya kwanza mpaka zikiingia siku 10 pale, ile damu inaitwa kwamba ni damu ya nifasi, na itakapoendelea mbele tunarudi pale pale nyuma tulivyosema ni nini? Istihadha.
Istihadha.
Tunaona? Kwa hiyo ni nifasi na hedhi, katikati yake hapo tunajenga hiki kinachoitwa nini? Istihadha. Ndio maana nikasema hizi mada lazima zikutanwe zote, kwa sababu huwezi kuongea hedhi ukaacha kuiongea istihadha, huwezi kuongea nifasi ukaacha kuongea istihadha.
Ndio. Istihadha.
Hizi zote zimebeba istihadha ndani yake, huenda zikazidi ama zikapungua. Katika mambo ya nifasi huenda ikazidi zile siku za nifasi zikaongezeka. Kwa hiyo ukipata siku zile zako 10, wewe mwanamke utajitoharisha kutokana na nifasi. Itakayoendelea zile 11 na ngapi, utabidi ushike hukumu za istihadha. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia vipimo tumeshavisema, ikiwa ni nyingi, ikiwa ni ya wastani, ama itakuwa ni kidogo. Vipimo vyake tumeshavisema na hukumu zake katika mambo ya swala na saumu pia tumeshaziongea. Kwa hiyo hiyo ni kazi yako wewe. Wewe mwanamke utajipima kutokana na hilo.
Mashallah.
Hiyo ndio damu ya nifasi ambayo inatupata sisi wanawake, na muda wake ni hizo siku ambazo nimeshazisema. Kwa hiyo sasa tukiangalia katika jambo la kufanya ghuslu, ghuslu hapa ni nia tu peke yake, hapa ni nia tu peke yake. Ghuslu hii tukoisema hapa, hiyo hiyo utafanya ghuslu ukiwa uko na hedhi. Ghuslu hiyo hiyo kwa yule mwanamke nilosema akiwa na istihadha, kama ikiwa ni istihadha ni ya wastani ama ni nyingi, nilisema kwamba inabidi afanye ghuslu. Ghuslu hii pia mwanamke wewe utajitoharisha ama kwa hii ghuslu hii. Mwanamke mwenye janaba ama kama ni mwanaume pia atafanya ghuslu ya namna hii, na huyu mwenye nifasi pia atafanya ghuslu hii.
Hazina tofauti.
Hazina tofauti. Ghuslu ni moja, kinachobadilika hapa ni nia tu. Kama utakuwa ni hedhi, basi utasema kwamba mimi ninajitoharisha, ni katika nia utasema kwamba mimi ninajitoharisha kutokana na hedhi kurbatani ila Allahi taala.
Taala.
Na kama ni nifasi utabadilisha tu jina tu kwamba ni nifasi, najitoharisha kutokana na nifasi, unaona, kurbatani ila Allahi taala. Kama ikiwa ni janaba pia utasema tu jina la janaba, kurbatani ila Allahi taala. Kwa hiyo jina tu ndio unabadilisha, lakini staili ni inakuwa tu ni moja peke yake. Lakini tukiangalia katika hii ghuslu imegawanyika katika makundi hayo mawili.
Mawili.
Ghuslu ya kwanza inaitwa ni ghuslu tartibiyu, yani ile ya kawaida ya taratibu, ya mpangilio. Ghuslu ya mpangilio, yani unagawanya mwili wako katika magrupu kadhaa. Na hii taratibiyu utagawanya mwili wako katika makundi hayo matatu. Lakini kwanza unatakikana uwe makini hapa kabla hujaenda kufanya ghuslu. Kama umeweka zile makucha, unakuta wanawake wasichana tunaweka yale makucha, tunajipaka malipustiki, tunajipodoa podoa. Unatakikana kwanza utoe zile tunaita alasiq, vitu ambavyo vyenye kuganda vitakavyosababisha maji yasiingie katika ngozi, unaona, ama katika kucha.
Naam. Naam. Asiingie katika
Ina maana ile kucha ukiwekea kucha nyingine juu yake, ile ambayo ya asili haitapata yale maji. Ama katika nywele utakuwa umeweka mavitu vingine ambayo unakuta kwamba inakuwa ni shida, basi itabidi utoe. Na ukiona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaingia maji, basi uwe makini na uoge na maji mengi ili uweze ile nywele yako ya asili iweze kupata nini? Maji pale.
Maji.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama ni taratibu, utasema tu kwamba mimi ninanuia kuoga ghusl ya kuiondoa hedhi kurbatan ila Allah Taala. Utagawanya mwili wako katika magrupu matatu baada ya kwamba huna najisi, umeshajitoa najisi na zile lasiku zote, magundigundi, sijui vitu gani vile vitu umevitoa, uko msafi, ndio unaanza sasa kujitoharisha. Kwa hiyo utaanza kujitoharisha kichwa na shingo. Utatoharisha mwili wako kwanza kichwa na shingo, na uhakikishe katika kichwa chako kila mahali kimepata maji.
Shingo.
Nywele uhakikishe zote zimepata maji, masikio huku, sehemu za dhahiri, si ndani, sehemu za dhahiri yani zile za ambazo zinaonekana, uhakikishe kwamba zimepata nini? Maji vizuri vizuri. Kwa hiyo utaosha kichwa chako vizuri, nywele zipate maji vizuri, masikio yako haya, sehemu za nje uhakikishe zimepata maji vizuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza, kichwa na shingo. Ukimaliza hapo, unakuja pati ya pili ambayo inakuwa ni right hand, yani side yako ya right, tuseme side ya right.
Upande wa kulia.
Uhakikishe ni kuanzia hapa juu ya mabega, si ndio shingo imeishia hapo na ilikuwa tayari umeshaikosha. Unakuja kuikosha kuanzia juu ya mabega, upande wako wa kulia wote uhakikishe umepata maji mbele na nyuma, na tupu zako zote mbili, tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Kwenye makwapa, wanawake tuko mpaka na saidi za kwenye manyonyo huku.
Ndiyo.
Kwenye kitovu unakuta kuna wale ambao kuna vitovu viko ndani, uhakikishe kule kote umekupitishia nini?
Ndiyo.
Maji. Na chini huku ya manyonyo kumepata maji vizuri. Utajitoarisha vizuri huo upande wako wa kulia, saidi ya mbele na saidi ya nyuma, na tupu ya mbele na tupu ya nyuma, mikono yako nini, kila mahali huko kumepata maji. Ukimaliza hapo, unakuja saidi yako ya left, upande wako wa kushoto. Upande wa kushoto nao utafanya kama utakavyokuwa umefanya upande wa kulia. Utajitoarisha nao upande wako wa kushoto vile vile, uhakikishe kwenye manyonyo, tupu yako ya mbele na nyuma umeisafisha vizuri. Kama ni kwenye makwapa kote huku umekupatisha maji vizuri, mpaka kwenye vidole kule, kwenye makucha miguuni kule, kwenye nyayo pia kote uhakikishe umepata maji vizuri.
Maji imeingia.
Kwa hiyo utakapofanya hivyo ukaugawanya mwili wako katika sehemu tatu, basi utakapomaliza upande wako wa kushoto, ina maana utakuwa umeshamaliza kujitoharisha katika hii ghuslu tartibiyu.
Mashallah, mashallah. Na kabla tujaendelea, kuna hili swali.
Naam.
Je, ni lazima mtu kushika udhu wakati anapooga ghusuli ya janaba? Ama wakati anaoga ghusuli yoyote? Je, ni lazima mtu kushika udhu? Na kama si lazima, je, mtu akishika udhu baada ya ghusuli ni sawa?
Unaweza ukaoga bila ya kushika udhu, ukajitoharisha bila ya kushika, yani unajitoharisha tu moja kwa moja kwanza. Ukimaliza hapo, maana nimesema udhu wakati utakapokuwa umejitoharisha unaenda kuswali ndio unaweza ukaamua, kwa sababu lile josho lenyewe ni mpati katika udhu, ni mpati katika udhu. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanamke utakapokuwa umeenda kujitoharisha, haihitaji kwanza kutawadha kabla. Utaoga, ukimaliza pale, ndio utakuja kufanyaje? Ukiamua mwenyewe utatawadha kwa ajili ya udhu, ama lile lile josho linajitosheleza katika udhu. Utamaliza na utaenda zako kuswali. Pale utakuwa umemaliza ghuslu tartibiyu na hakuna shaka utakuwa umekuwa tohara.
Mashallah, mashallah.
Ama katika ghuslu tartibiyu, ghuslu ya pili, hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili ni ghuslu irtimasiyu. Irtimasiyu ni wale watu ambao tuko na swimming pool katika majumba yetu.
Naam.
Ama hata kama huna swimming pool hapo nyumbani kokote pale, ama utaenda kujiogea kwenye mto, sijui kwenye nini, wewe mwenyewe utaamua. Kwa hiyo sasa, lakini hii unatakikana umake sure kabla ya kwenda kuoga, si utatia nia, umake sure yani zile lasiku pia ziwe zimeondoka, yani ile magundi gundi kama ni makucha nini, umejitoharisha uko msafi. Sawa sawa. Utakapozama katika yale maji, kwa sababu ni muogo wa kujizamisha katika maji, utakapozama katika yale maji, uwe mwili wako umekuwa ni hauna kwanza najisi. Utazama katika maji, uhakikishe umezama kila kiungo chako, vyote vimezama katika maji. Mguu sijui ukaweka juu, ama sijui mikono, ama sijui kichwa kaasha vi juu, hapana. Unatakiwa uzame wote, aliyakuwa na ile nia kwamba nanuia kuoga kufanya ghusli ya irtimasiu kwa ajili ya kuiondoa, kama kwa mfano ni hedhi, ni janaba, nifasi, istihadha, kurbatan ila Allahi taala, moja katika hizo.
Taala.
Kisha unatumbukia chui katika maji mwili mzima. Ukishatumbukia kama hivyo, Kisha baada ya muda unafanyeje? Unatoka. Ukishatoka vile pale tayari wewe umeshakuwa nini? Twahiri.
Tohara. Mashallah, mashallah.
Hiyo ndio ghusl ya irtimasio, namna ya pili ya kujitoharisha. Kwa hiyo hivi ndio tutakavyojitoharisha tutakapokuwa tumepatwa na haya mambo yote.
Mashallah.
Mwanamke kinachobadilika pale ni nia peke yake. Basi baada ya nia pale, basi wewe mwenyewe unajitoharisha kwa mwenendo kama huo.
Mashallah. Mashallah. Shukran sana Ustadha Safiyah kwa kuweza kutuelezea swala zima la janaba, nifasi na jinsi ya kujitoharisha. Kwa leo acha tumalize kipindi chetu hapo, alafu kipindi kijacho insha Allah tutazidi kuongea kuhusiana na swala zima la wanawake, maana ni mengi ambao wanawake wanapitia, lakini mwisho wa siku tukipata mtu kama wewe kuja kumuelezea mpenzi mtazamaji, inakuwa ni rahisi kwake na anafaidika zaidi.
Naam. Inshallah. Naam. Naam, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika na kitengo hiki cha Jukwaa la Wanawake, ambaye si mwingine ni Ustadha Safiyah, amekuwa mgeni wetu wa leo na ameweza kutuelezea mengi kuhusiana na swala zima la nifasi na swala zima la janaba, na pia akatuelezea swala zima la kuweza kujitoharisha, vipi usafi unafaa kujimudu kutoharisha ili swala zako hata utakaposwali iweze kutakabaliwa. Kwa hayo machache, mpenzi mtazamaji, ningependa nikwambie.